Kanisa na namna ya kulitunza kanisa. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo ile sura ya 2 na mstari wa 15, maandiko yanasema, waraka wa pili sura ya 2 na fungu la 15, Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye tayari au mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Viongozi na namna ya kulitunza kanisa. Katika fungu hili hapa juu tunaweza kupata vidokezo muhimu sana ambavyo vinahitajika ili kujenga sifa ya kile ambacho Paulo anakifikiri kwa wazee wa kanisa wa kweli wanaoliangalia kundi la Mungu. Kwa hiyo katika kulitunza kanisa, katika kuhakikisha kanisa linatunzwa au kulilea kanisa kwa ujumla, viongozi wanatakiwa wafanye nini? Viongozi wanatakiwa wafanye nini? Aha, jambo la kwanza ambalo viongozi wanatakiwa walifanye ili kulitunza kanisa la Mungu, jambo la kwanza, viongozi wanatakiwa kuwa watu wenye bidii. Fungu limesema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Jambo la kwanza, viongozi wanatakiwa wawe wenye bidii, kuwa na uangalizi wa hali ya juu sana wa kondoo hawa ambao Mungu amekukabidhi. Uangalizi au bidii katika kufundisha, kulilisha kundi mkate wa mbinguni. Bidii. Hauwezi kiongozi wa idara ya vijana ukawalisha vijana na wakati we mwenyewe bado unatakiwa kulishwa tena vya kutosha. Haiwezekani mzee wa kanisa huna mpango wowote wa kujilisha halafu uje ulilishe kanisa. Utabaki na fungu lile lile, utabaki na komenti ile ile, utabaki na hubiri lile lile ulilowahi kulisikia kwa mzee fulani. Kwa hiyo weka bidii katika kulilisha kundi mkate wa mbinguni, na hivyo kundi litatunzwa. Lakini pia namna nyingine, weka bidii pale ambapo unapata wito kutoka kwa washiriki, wakati mmojawapo wa wale wanyonge au mshiriki mchanga au mzoefu anapoashiria yuko hatarini. Kondoo alikuwa akipotea zamani, mchungaji atawaacha wengine na kwenda kuwatafuta. Kwa hiyo shughulika kwa haraka na miito ya kondoo wanapokuwa kwenye matatizo, miito ya washiriki, ameuguliwa, amefiwa, ana shida fulani, anaumwa yeye mwenyewe, amepata changamoto, twende kwa haraka tukawahudumie. Hakuna dini ya maana kama kwenda kumwona mtu ambaye amepatwa na matatizo au ana changamoto. Kuwa wa kwanza kufika pale kama kiongozi. Hakikisha umekuwa wa kwanza, fika pale, mtie moyo. Unajua shida ni kwamba usipoenda siku ya kwanza, siku ya pili utakuwa na sababu kwamba sitaenda, jana penyewe sikwenda, sasa leo nikienda watanichukuliaje? Maana yake unapopata taarifa mara moja, nenda wahi mapema kwa huyu kondoo aliye na changamoto. Lakini pia hakikisha unawatafuta kondoo waliokoma kuja kundini. Tafuta washiriki waliokwama. Tumejifunza sana kwenye malezi, na hii iende kwa kila kiongozi, kila msimamizi, kila mzee wa kanisa, namna ya kulitunza kanisa. Tuhakikishe, maana hata hawa ni sehemu ya kanisa. Hakikisha unajishughulisha nalo, unaweka hata mpango mkakati wa mwaka mzima. Sawa, unaweka tu mpango wa majuma ya maombi na kadhalika, yaani mpango wa mwaka mzima unakuta hakuna plani ya mkuu wa idara yoyote wala mzee wa kanisa wa kurejesha watu kundini. Sasa tunafanya nini? Bize na effort sawa, lakini kuna hao ambao tayari tumeshawabatiza.
Lakini pia namna ya kulitunza kanisa kwa viongozi, kutahadharisha mapema wakati kunapokuwa na hatari mbele inayoashiria au inayotishia usalama wa kondoo. Wale waliochunga, tuliochunga, unaelewa. Ukiona mnyama mkali, kuna mluzi tu fulani hivi unapiga, ng'ombe wote wanakimbia kwenye pori kujificha. Hata kama hujafuga kuku, kuna kuku. Kuku akiona mwewe, unaona kuna kasauti fulani anakatoa hapo, vifaranga vyote vinaingia kwenye kujificha chini yake au kwenye mapori. Sasa kiongozi umeitwa kufanya kazi hiyo. Unapoona kanisani kuna uasi unataka kutokea, waonye washiriki, lakini kwa upendo. Bwana asifiwe. So unafika hapo unasema, jamani, ninaona wazi wazi humu kuna uasi. Waasi wote mshindwe kwa jina la Yesu. Yaani kuna uasi unataka kufanyika. Ninauona kabisa kwa macho ya rohoni kuna uasi hapa. Na kushusha nukuu nzito nzito. Hatari ambazo unatakiwa kusema kama kiongozi. Unapoona watu hawahudhurii ibada, tafuta namna ya kuambia. Unapoona hakuna maombi, mkuu wa shule Sabato, mnakaliaga tu kusanya taarifa walioshuhudia, halafu sisi mnapeleka wapi? Kujaza daftari na kwenda kuomba jipya. Walioenda sijui, waliotoa msaada, waliosoma Biblia kwa mpango, ili iweje? Na mko busy mnatuchukulia muda. Yaani kama uzifanyii kazi na tathmini ili zije zikusaidie kutuboreshea, acha kuchukua, maana unajaza tu madaftari. Yuko busy hapa. Na Jumamosi nilimuona. Nimegawa watu huko, nimegawa haya walioshuhudia. Sawa, umeshaifanyia nini sasa? Tangu mwanzo wa mwaka walioshuhudia, waliotembea kwa kusudi la Injili, waliosoma kwa mtandao, ili iweje? For what? Ulishafanya analysis hata kutuletea hapa jamani. Nilipolinganisha Sabato 13 za robo hii, wastani wa wanaosoma Biblia ni kadhaa, wasiosoma ni kadhaa. Yale makadi ya shule ya Sabato unayachukua, taarifa mnachukuaga ya nini? Yanakusanywa wiki nzima mmekaa nayo, hauangalii nani alikuwepo, nani hakuwepo, nani alisoma, nani hakusoma, kwa nini hakusoma, unamjulishaje, unamsaidiaje? Na ukishapitia haya ndipo utajua hatari inayowakabili watu na utaisema. Sasa unakuja kusisitiza waini, jamani, waini. Unajua mkiwahi mnakuja tunaimba na malaika. Basi hapa napo Mungu atusaidie. Unaorodhesha washiriki kila siku, Sabato ya pili unahesabu, Sabato ya saba umehesabu, ili iweje? Na mwingine anahesabu ili atume taarifa kwa mchungaji. Mzee wa kanisa naye anajaza fomu yake ili apeleke kwa mchungaji. Mashemasi nao hivyo hivyo, ili aonekane hajakosa taarifa kwa mchungaji. Lakini hivi wewe si uipime hiyo taarifa kwanza, ili uone hatari ambayo inalikabili kanisa lako? Waliotoa kwa mpango, wasiotoa kwa mpango, waliotoa zaka tu, waliotoa sadaka tu, unakusanya unapeleka. Wewe hufanyi kazi yoyote. Kazi ya kiongozi katika kulilea kanisa ni kuhakikisha unajua hatari zinazokuja na unawaonya watu mbele. Hatari moja kubwa ya uasi, kubwa ya uasi ni kuto kumrudishia Mungu sehemu zake katika matoleo. Nilisema juzi kama sio jana, angalia uasi wote wa hili kanisa wa namna zote, awe amewafanya, yani namna zote. Akiasi pap, nenda kaangalie kwenye matoleo yake, alianza kuasi siku nyingi. Yaani hamna siri hapo. Maana alishindwa kuwa na hofu na Mungu, akahamia kwenu, sasa ameenda duniani. Ni process tu hizo.
Kwa hiyo wewe usihangaike, ukitaka kujua waasi watarajiwa, nenda kwenye jicho la kanisa. Watarajiwa waasi. Basi. Na siku zote yaani unajua bana, shetani anakutwanga ganzi, unaasi lakini unajiona uko salama. Yaani unajiona uko kamili kabisa. Kama ni kwenye kwaya, yani unajiona wakiongea, jamani acheni usengenyaji. Kweli wamezidi. Na wakati wewe ndio Concord fundi. Jamani, yani unajiona haumo kabisa, wewe ni mtaka. Yaani kirefu chake mtakatifu. Jambo lingine, kutoa uangalizi imara kwa washiriki wanyonge, wagonjwa na wapya. Ninazungumzia kiongozi na namna ya kulitunza kanisa. Kutoa uangalizi imara. Ni mpya huyu ameingia kanisani, nani ni marafiki zake? Nani ana associate nao? Nani wana kazi anakofanya ni wapi? Nani anakuwa anamwangalia kule? Inakuwaje? Uangalizi imara. Anapokuja kanisani amekaaje? Ameshafundishwa kusoma Biblia, ameshafundishwa kuomba. Uangalizi imara. Wiki inapita, kuna mtu amemtia moyo na kadhalika. Kuwahudumia wana kondoo na kutumia muda pamoja nao. Unajua kuna tofauti ya kondoo na wana kondoo. Yesu anamwambia Petro, je, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Je, wanipenda? Lisha kondoo zangu. Je, wanipenda? Lisha wana kondoo. Tuna kondoo na tuna wana kondoo, watoto. Kazi ya kiongozi sio kubeza huduma ya watoto, huduma za vijana, ni kuwahudumia na kutumia muda pamoja nao. Tenga muda wa kwenda kwa vijana, wasikilize changamoto zao, shughulika nao, washauri. Sio kila siku wewe ni kufoka tu. Vijana mlioko humu mmezidi, mnavaa ovyo, helelelelele. Yaani ukipata nafasi ni kuwapondea tu. Pata nafasi basi ya kuongea nao, pata nafasi ya kuwatia moyo, pata nafasi ya kuwashauri kabla ya kuanza kuwaponda. Nenda kawashauri wana kondoo, watoto, wazee wa kanisa. Tafuta siku, nenda kasali kwenye kanisa la watoto, nenda na wewe kahubiri kule, ili uone cha mtemakuni wanachokinywea walimu wa watoto, maana huwa mko busy tu. Nenda na wewe kasali kule, kalukeluke kwenye vumbi, chwichwichwi. Maisha ni haya ya kuruka kwenye vumbi na kunyoosha viungo vya kila namna. Ukitoka hapo huko hoi, hutarudia tena kubeza kazi ya mwalimu wa watoto. Nenda kajifunze kukaa na hawa watoto, kahakikishe, je, hawa watoto wanalisha chakula chao? Hawa walimu wanawafundisha kweli? Maana kuna walimu wakifika kule nao ni wale ambao mnawachagua mwishoni kwenye baraza la kanisa. Jamani, tunafikia mwisho sasa, tunafikia mwisho. Tunamalizia na idara ya watoto. Nani anafaa kwa watoto? Mama John. Mama John. Huyo ndio. Hata hivyo anapenda watoto. Mama John, nani awe msaidizi wake? Tumchukue Joseph. Joseph. Jamani tunapiga. No, hamna haja ya kupiga kura, hao wamepita. Ndio watoto wanavyochaguliwa walimu wa watoto. Pasipo kujua haya, kumbe lina mambo yake. Kwani tuna visa vingapi vya walimu watoto tena wa kanisa hili, wengine ma master guide waliobaka watoto wetu? Kisa mnawachukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo mnakuwa tu pale mnaenda mnawachagua, yanafika pale wengine ni wamama, kumbe mama mwenyewe ni mjamzito na wanasingiziaga tu ujauzito, hakuna kitu, dharau tu. Anafika pale watoto wa watu watafinywa masikini. Mtoto wa watu sasa, piga picha mtu kama mimi nizae mtoto, sura yenyewe ya majukumu, mwanangu atakuwa na sura ya nini? Kwa hiyo katoto kikaangalia tukako serious. Imba, katoto kanaimba kamenuna. Sasa una kiburi wewe, anafinya anafinya anafinya. Katoto akafurahi darasa. Ndio maana vitoto vinakuwa viasi. Sasa kafanyeje? Unaona ni kufanywa tu wewe. Saa zingine unakuta anaona wivu, katoto kana nguo nzuri kuliko ya kwake.
Unaona anakaangalia kana kalii mafungu mengi kuliko yake. Unaona jifanya mjuaji, halina chochote. Hawa ndio tunawapeleka kule kwa watoto wetu na tunawakabidhi. Mzee wa kanisa yupo amekaa, hana habari, yuko bize ofisini anaandaa matangazo. Mimi wakati nikiwa mzee wa kanisa mahali fulani, nilikuwa nawafukuza, na nilikuwa mzee wa kanisa mdogo kuliko wote. Alafu wazee wa kanisa wenzangu walikuwa ni maprofesa. Tena sio maprofesa hivi, maprofesa waliosomea elimu ya Biblia. Kwa hiyo nikiingia mle mimi ndo niko zamu siku hiyo. Unashangaa tu wamefika mle ofisini. Yaani mradi wapite pite tu. Unajua kuna ile raha ya mzee wa kanisa kuonekana umeingia ofisini. Yaani ndio uzee yani umepita pale mbele za watu, wanaona sasa mzee wa kanisa anaelekea wapi? Ofisini. Anaenda kufanya nini? Hamna. Unaona anafika pale, anafunua daftari la matangazo, anafunika. Anaenda anafungua kabati la mashemasi, hayuko zamu. Nilikuwa nawafukuza. Naambia mwenye zamu si niko hapa? Mnakuja kufanya nini humu? Nendeni. Nilikuwa nakagua matangazo, nimeshaandaa. Unataka nini? Na hivi swala lile la tangazo lile la nimeshalipata mzee. Nenda kwenye darasa la walimu. Basi mnajishindilia mle, mwisho wa siku ni kelele tu mpaka mnazisikia huku. Mashemasi nayo yakiingia mle ndio sehemu ya kutaniana. Kema fulani nilikuona wewe unadandia rais. Kumbe na wewe unadandia vile kanisani ofisini. Ndio yako bize mle. Hana habari kwenda kukagua watoto. Na swala hili hata kwenye lesoni wazee wa kanisa, kama kanisani kwenu kuna mzee ambaye anahudhuria darasa la walimu, mbarikiwe. Maana hata mwongozo wa shule Sabato ndivyo unavyosema kwamba lazima mzee wa kanisa awepo pale aangalie chakula ambacho kanisa linalishwa siku hiyo. Maana pale ikitokea tu bahati mbaya au nzuri akaibuka mzee wa masalio, kanisa zima siku hiyo limeasi. Atawachanganya washiriki, watapokea hayo madudu. Yeye anakuja zake saa 4 anafikia ofisini. Siku moja nilikuwa na tabia fulani. Sasa napita siku moja kanisani kwangu, lilikuwa ni kanisa ambalo liko njiani karibu na nyumbani ninapoishi. Naelekea kanisa lingine. Nikapita tu asubuhi nikaenda. Sasa bahati mbaya nikaa nimesahau kitu fulani nyumbani. Jioni narudi ile saa kwenye ibada mchana, maana nilikuwa nakitumia kwenye semina. Ikabidi nikimbie kurudi nyumbani. Wakati natoka nyumbani narudi sasa naenda kule kanisani nilikokuwa, nikakuta kanisa limejaa. Na ukikuta wasabato wamejaa mchana kanisani, asomaye na afahamu. Yaani hapo kuna jambo. Au huku kwenu huwa mnajaa? Yaani kuna nini? Kuna jambo. Jamani, hapa kuna nini leo? Sipo. Kimya. Nikasema ngoja nijionee kama Musa. Ngoja nisogee nijionee. Nikasogea. Nikakaa nyuma. Sa utapiga picha na wewe kama sasa hivi niko hivi, miaka 4 iliyopita nilikuwaje? Nikakaa zangu nyuma nikatulia. Akaanza pale jamaa ana vitabu vimerundikwa kwenye meza. Wapendwa, kama tulivyokubaliana asubuhi. Yaani na sauti alikuwa nayo. Kama tulivyokubaliana asubuhi, mchana wa leo somo ni la pekee. Somo linasema wajue Freemason na alama zao. Yaani nikasimama kule kule nyuma nikasema komea hapo hapo. Chukua vyako na kupa dakika 2 uwe nje. Akamuuliza mwenyekiti wake. Kwanza akataka nijibu. Lakini sasa aliongozwa na Roho wa Mungu. Akasema huyo ni nani? Mwenyekiti akanyua shingo hivi akasema ndo mchungaji huyo. Mchungaji unajua Tusikilize tu, unajua mambo ya kujifunza. Nikasema toka nje kabla sijafanya jambo lolote. Tutazungumza nje wakati uko nje na vitu vyako. Baadaye nilichogundua siku hiyo, hakukuwa na mzee wa kanisa hapo kanisani. Kwa alikuja akakuta si ni karani wa kanisa na mashemasi wakuu, wakamkaribisha, ni mwinjilisti. Ndipo nikawaambia, jamii, hivi mmeshachoka na mmemaliza kumjifunza Mungu, sasa mmeamua kuanza kumjifunza na shetani. Yaani mmemaliza kumjifunza nani jamani? Mungu mmemwelewa, mmechoka. Sasa mnaanza kumjifunza na shetani. Na wako bize, ukivaa shati inampasua hapa, ule mpasuo ukiwa na pembe tatu, Freemason. Ukiwa unakunywa maji kikombe umeweka huku, Freemason. Ukipunga mkono hivi, Freemason. Tufanyeje sasa? Mnataka tufanyeje? Yaani tuache kujiachia, kisa nini? Ununue gari lina alama ya V, Freemason. Ushone shati la kitenge, Freemason. Uvae kiatu kina Freemason. Yaani Freemason wanawanyima raha. Mtu afanye kazi atajirike, wewe ni vivu unalala, Freemason. Endelea kukodoa macho, na hata na wewe ni muongo kama Freemason. Wewe ujione ulivyo liongo kama Freemason. Una wivu kama Freemason. Lizinzi kama Freemason. Kwa hiyo ikabidi niahirishe safari ya kwenda kule, nikaanza kufundishana na kanisa langu hapa. Alishapandikiza sumu tangu asubuhi, lakini shida ni kwamba wazee wa kanisa siku hiyo hawakuwepo. Kila mmoja alijua mwenzake ataenda, hawakuwasiliana. Wazee, tuhakikishe makundi yetu yanalishwa vizuri. Viongozi, hakikisha kama ni semina ya wanawake, anayekuja wanalishwa. Semina za watoto waandaliwe vizuri ili kulitunza kanisa la Mungu. Lakini pia Biblia, fanya juhudi katika mambo hayo. Biblia imetoa mafungu mengi tu, utayasoma kwa muda. Mithali 24 fungu la 30 mpaka 31 inaelezea kwamba uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, haitaki uvivu. Viongozi ni watu ambao wanatakiwa kwenda mbele za Mungu kila siku. Kama viongozi wanatakiwa kuwa na bidii katika mambo yote, na kwanza kabisa kujinyenyekeza mbele za Mungu kila siku. Wazee lazima wajipeleke, viongozi lazima wajipeleke mbele za Mungu kila siku kwa maombi kabla ya kufanya jambo lolote. Kabla hujaja hapa, kabla ya kwenda kuhubiri, kabla hujaenda kuongea na familia yako, nenda kwanza mbele za nani jamani? Mbele za Mungu. Kabla ya kwenda kusimamia baraza la kanisa, nenda kwanza mbele za Mungu akupe hekima, maana hapa unakwenda kuweka mikakati ya wokovu wa roho, ya ufanisi wa kanisa ambao shetani haitaki. Na wewe umeamka asubuhi ukanywa uji, ndio Roho Mtakatifu huyo unakuja kusimamia baraza. Kiongozi wa jimbo unakuja kuimbisha hapa mbele. Hey, ngoja niwatangazie hatari. Ikawa hao wana wa Mungu wanapojihuzunisha mbele za nani? Na shetani naye akafanyaje? Sasa chunga usije ukatumiwa na shetani, kwa sababu ili shetani amfikie Hawa na mmewe alitumia kiumbe aliyepatikana wapi? Bustanini, tena aliyekuwa karibu na mwanadamu, kwa sababu maandiko yanasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko hayawani wote aliowafanya nani? Na maandiko ya kihistoria ya Biblia yanasema ndiye aliyekuwa kiumbe mzuri.
Mtanashati kuliko viumbe wote, mwenye hekima na akili. Kwa hiyo alikuwa ni kiumbe wa pili kwa hekima na akili kutoka kwa binadamu. Maana yake ndiye aliyekuwa anaweza kuwasiliana na binadamu wakaelewana kidogo kwa ukaribu. Kama ambavyo leo unaweza ukafuga mbwa, maana yake ana akili ya karibu ya kufundishika. Paka na wanyama wengine ndio viumbe wa karibu. Siku mbwa akiwa na kichaa akaja kukuuma, hutajua. Tatizo ni kwamba nyoka mnayemuona leo amechorwa kwenye nani ya picha ya mti, huyo ni nyoka wa laana. Lakini nyoka wa zamani wa maandiko, historia inasema alikuwa anaruka kwa mabawa na alikuwa anakula matunda. Kwa hiyo ndio maana Hawa huenda alimuona nyoka anakula matunda kwenye ule mti. Kumbuka nyoka yeye hakukatazwa kula ule mti. Kwa hiyo ule mti kwa nyoka haukuwa katazo, ulikuwa kwa binadamu. Hapa ndipo watu wengi tunachanganyikiwa. Mbona fulani anafanya hivi na mimi hamna? Mbona fulani amefanya hivi? Mbona mzee fulani? Mbona fulani? Nyoka hakuambiwa usile. Lilikuwa katazo kwa nani? Kwa mwanadamu. Lakini bado nyoka akakubali kutumiwa na Ibilisi. Namzungumzia huyu. Kwa kukubali kutumiwa na Ibilisi, nyoka analaaniwa kwenda kwa tumbo na kula mavumbi. Sasa usikubali kutumiwa na Ibilisi anapohudhuria kwenye ibada. Haleluya jamani. Usikubali hata akapata akili yako. Kaa mbele za Mungu, maana atatafuta tu mtu wewe wa hapa hapa kanisani ndiye akutumie basi. Na kazi yake huwa anatafuta linalo mangamanga. Umeshafika kanisani, umeangalia hizi feni leo mbona haziwaki? Hutulii. Umenyanyuka umeenda kuangalia vyoo, umeshatoka umeenda kuangalia magari, umeshatoka hapo umeenda kwenye ofisi za TTF unaangalia, umetoka hapo huko barabarani, umetoka hapo umeshaenda kufanya, yani hujatulia. Atakupa hujatoka, hujakaa vizuri, uangalie wanakwaya, hujaangalia binti yule demu ambaye huwa unamwa kila siku, hujamwangalia, yani upo unamangamanga, yani umwangaisha hata shetani kukupata. Anaona kabisa hili la kwangu, mbona hili? Kaa utulie. Yaani ukikaa ukatulia mbele za Mungu, utaona kabisa huyu hapa shetani anakuja, huyu hapa shetani, shindwa kwa jina la Yesu. Sasa manga manga sasa. Kaa utulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viongozi, unatakiwa kujihudhurisha mbele za Mungu, kwa sababu yeye ninampenda Yesu. Wakati wengine wamekwenda kulala, akijua kazi yake ya kesho ilivyo, alikwenda mlimani kupata ratiba ya siku nzima ya kesho. Huko Mungu alimfunulia. Mfano mzuri, nenda kasome Mathayo sura ya 14. Yuko mlimani, maandiko yanasema akatazama akakiona chombo kimefika katikati ya bahari, nacho kinasukwasukwa na upepo. Akiwa mlimani akakitazama chombo katikati ya bahari. Waliokulia ziwani wanaelewa. Chombo kifika katikati unakiona, lakini ametoka mbele za Baba, na ndipo anapoondoka. Kasome kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Anapoondoka macho yake yameelekea kwenye kile chombo. Kwa uwezo na muunganiko aliokuwa nao wa Baba, bahari ikatengeneza barabara, akapita anatembea juu. Sasa kiongozi, unapokuja kanisani ni shemasi, leo unakuja kusimamia sadaka, hakikisha umekwenda mbele za Mungu kwanza. Hakikisha umeomba nyumbani. Mzee wa kanisa, hata kama ni matangazo, omba nyumbani, nenda kagalegale mbele za Mungu. Baba, naomba kibali mbele zako na mbele za watoto wako. Vinginevyo utakuja hapa tunaona kituko tu. Yaani tunaona hamna chochote, hakuna mguso, hakuna nini. Na ndiyo maana ibada zetu ziko kama zilivyo.
Maana unakuta wazee wa kanisa wote wako 10, wako hizo ngapi, hakuna hata mmoja aliyekwenda mbele za Mungu, wote wamekurupuka. Alichokumbuka ni lesoni yake robo ngapi? Mbili. Ndio anakuja kuwaonyeshea pale ufundi. Hajaenda kugaragara mbele za Mungu, Mungu amfunulie mioyo ya watoto wake inayokuja siku hiyo. Sikilizeni viongozi, mnaikwaza na kuiumiza moyo ya watu inayokuja na mizigo kanisani. Maana anakuja na mzigo, anakosa pa kutua, anarudi nao. Sabato ya pili anarudi nao. Mkifika pale ni ya kwenu tu. Hakuna namna ambayo inamfanya huyu mtu anayefiwa, aliyeugua, aliyetumuliwa, amefukuzwa kazi, huenda kwa kuonewa au vinginevyo, anayetafuta kazi anakosa mahali pa kutua mzigo. Akikuangalia tu anaona hakuna matumaini. Kwa nini? Kwa sababu haujajihudhurisha mbele za Mungu. Ndiyo maana kwenye mabaraza yetu tunaibukia, ndio tunagombana, lazima tugombane. Maana kila mkuu wa idara yani, kwa nini msigombane? Na wakati mkijihudhurisha na shetani anakuja, na nyie hamjajiandaa kwa hilo, mmejiandaa kuja kutoa hoja. Ukisoma kitabu kinaitwa Early Writings ukurasa wa 164, Mama White akaonyeshwa kikao cha shetani. Anasema hivi, popote wanapopanga mikutano yao, watakapopanga mikutano yao, anzisheni vurugu katikati yao, ondoweni upendo, pandikizeni chuki. Kwa hiyo ninyi mnakuja kwenye baraza, wenzenu walishakaa kikao siku nyingi kwamba ondoweni upendo kati yao, anzisheni vurugi, pandisheni chuki. Nyinyi mnakuja bila kuomba. Popote wanapopanga mikutano, iwe ya Jumatano, iwe ya lini. Ndiyo maana unajishangaa, wewe ni mshiriki wa kawaida, unashangaa tu umpendi mzee wa kanisa. Ah, mimi simpendi tu. Ila mimi yani yule baba mimi yani simpendi tu yani. Sio wewe. Hiyo ni hatari inayotukabili. Viongozi na washiriki kwa ujumla, kabla ya kufanya jambo lolote, nenda kagaregare mbele za Mungu. Kabla ya kuja kusimama hapa mbele, nenda kateketee kwenye madhabahu ya Mungu. Kabla ya kutoa matangazo, kabla ya kusimama hapa shemasi na mashemasi, ole wa nchi na bahari. Kama kuna watu ambao mnajizolea laana ni nyinyi, kwa sababu wewe ni